Unapoingia kwenye mahusiano na mtu na wewe lengo lako kuu ni kutaka kufika tu ughaibuni, na hivyo ukaokota yoyote tu ukahisi kwamba kwa sababu yuko ughaibuni au kwa sababu tayari huyu ni ngozi nyeupe, ni kwao huko, basi mimi nitaweza kufika huko kirahisi. Basi kuwa makini sana, lazima usubmit address ya huyo mtu anayekualika. Na watu wako huku ni kwao, lakini hawana address. Mtu huyu pengine anaishi hostel, mtu huyu pengine ni mtu wa kudandadanda tu, hana makazi maalum, kitu kitakuia wewe ugumu wa kuweza kupatiwa document ya kufika kwenye nchi husika. Je, kipato chake kinajitosheleza kuweza kumaccommodate mgeni ambaye anataka kuja kuishi naye? Kama atatoa address, je, inakidhi ukubwa wa kuweza kumaccommodate mgeni? Address uliotupa, haya makazi unayoishi, je, square meters zake zinakidhi viwango vya huyu kumpokea mgeni na kuweza kuishi na mgeni? Lazima waangalie kwenye system, kwa sababu wenzetu system zao zinazungumza. Kuwa makini sana yale mambo ya kusema eti mimi nachukua yoyote, kikubwa tu sijui nifike huko, unaweza ukajikuta umejiingiza.